Hawa wapinzani wetu ambao wameenda kutafuta sare Kongo, hizi timu nyingine zinacheza kubaki kwenye ligi.
Sio kuchukua bingwa.
Hapana.
Ndio malengo ya Azam FC.
Ligi ya Tanzania iko hivi, kuna aina tatu. Kuna watu wanachezea ubingwa wanajulikana ni wawili, alafu kuna wanaochezea nafasi ya pili, ya tatu na ya nne, alafu kuna wanaocheza kubaki kwenye ligi. Kwa hiyo waliocheza leo yuko kwenye, anatafuta nafasi ya nne, ya tatu, ya nne ndo maeneo yake.
Azam namuweka wapi sasa hapo kwenye nafasi ngapi?
Hilo halipingiki, kwa sababu hata ukimwangalia hata yeye kimataifa kuna nini anakifanya.
Sasa kimataifa si watu wengi.
Ya, ndo hicho sasa, lakini ndo nakwambia ligi ya Tanzania ina aina tatu. Kuna wa kucheza wachukua ubingwa, kuna wanaocheza wabaki kwenye ligi na kuna wanaopambana wasishuke daraja.
Azam hayupo kwenye kushuka daraja, ila yuko kwenye kugombania ubingwa.
Kwenye kushuka daraja ya yupo, abaki kwenye ligi, abaki kwenye ligi nafasi za juu juu tu hizi.
Okay. Mara nyingi Simba huwa haina consistency, hasa pale inapokuwa imeshushwa. Ikikaa juu ikashushwa michezo ikiwa bado, huwa haina uwezo wa kumaintain ushindi.
Kwanza kushushwa kwa vipi? Unajua kuna kushushwa kwa labda umekumbana na huyo unacheza naye akakudropisha, au labda hujacheza. Simba hajacheza michezo yake. Hapo huwezi kusema.
Simba akiwa ana michezo mkononi, mara nyingi huwa ile michezo haimfanyi kwenda juu, amekuwa akipoteza.
Ndio.
Kumbuka msimu uliopita alikuwa na michezo mingi, akaenda akatoa sare na Mashujaa, akaenda akatoa sare na Singida Black Stars, wakati huo inaitwa Ihefu. Bila shaka unakumbuka. Kwa Simba hii unaona inaweza ka achieve michezo ile, kwa sababu Azam mpaka sasa tunavyozungumza yeye kasha shinda, yuko juu kileleni.
Kwanza umeongelea historia. Unajua hii ni ligi nyingine. Hiyo unayoongelea ilikuwa ni ligi nyingine na hii ni nyingine. Kwa hiyo historia zimewekwa kwa ajili ya kuvunjwa. Mi hilo sidhani kama kwa msimu huu liko hivyo, kwa sababu kwanza msimu huu si tunasema ubaya ubwela. Nadhani wewe mwenyewe unajua slogan ya bila kuchoka kwamba msimu huu tumekuja kivingine. Kama kuna sehemu tulikosea kosea, hatuko hivyo tena. Kwa hiyo swali lako umeuliza vizuri, lakini limekaa kihistoria fulani hivi. Kwa hiyo mimi naamini hatuko huko sasa hivi, sisi tunasonga mbele.
Wana Azam tulikuwa tunawasikia kiwanjani wanasema tumeshakaa juu, hatushuki, hata kama mna mchezo mkononi. Azam hamjacheza naye.
Kwanza hatuna upinzani na Azam. Yaani unapoifananisha Simba na Azam kidogo hapo hapaeleweki kidogo.
Nyie mna upinzani na Yanga.
Nilikwisha kuambia. Yaani si kwanza hata hao wenyewe unaowataja sasa hivi bado. Yaani si tunapambana kivyetu, yani masuala ya kupiga bato na hawa. Yaani binafsi mimi nikuambie tu kwamba mipango ya Azam inajulikana. Wao wanapambana. Kwa mfano sasa hivi wameshika nafasi tunaita deiwaka. Kwamba ukimuona anaongoza pale kuna watu hawajacheza. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea kwamba eti mimi nina pressure kwamba Azam leo kacheza kafanya hivi. Mimi najua kabisa Azam yeye mara nyingi mechi zake tipu moja shamba moja gereji. Kwa hiyo siwezi kuongelea kwa sababu wao mipango yao ndio hiyo hapo kwamba wanasajili wachezaji majina makubwa na nini, lakini tunaona kabisa yani wanazungukia hapa hapa tu. Yaani mipango yao ni hapo.
Wanasema mnawaloga wachezaji wao.
Sasa kwenye mpira tena hayo mambo ya kizungu ukiingiza hizi sayansi za Kiswahili kidogo inakuwa sio yani. Kwa hiyo
Bana, mbona kama una jambo?
Mwandishi, subiri kwanza, maana naona mimi nilikuwa nimekaa pembeni hapo, ila naona naye mambo yanaingiliana. Umeelewa sijui?
Wanasema nyie huwa ni watu wa kugombania nafasi ya tatu na pili.
Sio swala, sio kugombania. Umeelewa, sio kugombania. Kwani mwaka jana amemaliza nafasi ya ngapi?
Ya nne, ya tano.
sisi Simba tumeweza nafasi ya tatu.
Amemaliza nafasi ya tatu.
Mmeweza ya tatu.
Amwambia ameweza, muulize ameweza nafasi ya tatu kwa sababu gani?
Magoli
Magoli alizidiwa na nani?
na Azam.
Ah, unasemaje Azam sio mpinzani wako?
Ndio maana nimesema unajua kwenye mpira kuna vipindi vya mpito. Mimi najua huyu mwenzangu tutaongelea kimpira. Kama amekuja kishabiki aseme tuongelee ushabiki. Kama kitaka mpira tuende na data za mpira.
Kwani nyie ni walimu?
Achague kwanza tunaongelea nini?
Tuongee kote. Kwani nyie ni walimu jamani?
Ngoja kwanza. Kwanza muulize achague tunaongelea mpira au ushabiki.
Yaani anavyotaka yeye na mimi ndo nataka hivyo hivyo.
Tuongelee mpira.
Kama anataka tuongee data za mpira, twende tuongee data.
Tuongelee mpira.
Akitaka tuongee kishabiki, mimi naongea naye kishabiki. Umeelewa?
Tuongelee mpira.
Ongeeni mpira.
Ila mimi naomba nimpe taarifa. Mimi naomba nimpe taarifa. Umeelewa? Mimi nampa taarifa Kikuji. Au sio bwana? Namwambia kwamba anabidi ajue Azam FC ndio baba mwenye nyumba nchi. Baba mwenye nyumba. Maana ukisikia sifa ya baba kwanza kuwa na nyumba. Sasa baba mwenye nyumba ndio Azam FC.
Sio KMC.
Umeelewa? KMC nyumba kapata lini? Umeelewa?
Asi anayo.
Sasa hawa Hawa wametoka kukimbia, hawa ndio wa kwanza kukimbia kwenye uwanja huu.
Umesikia?
Kumbuka wana Bunju Mo Simba Arena.
Umesikia?
Sifa ya timu ya mpira ni kuwa na kiwanja cha mpira.
Umesikia?
Si ndo Mo Simba Arena?
Mo Simba Arena uwanja wa mpira.
Umesikia?
Ni uwanja wa nini?
Mo Simba Arena uwanja kupo watu wana shamba la matango.
Kaka
Wewe unasema Mo Simba Arena uwanja wa mpira.
Wanalima.
mwandishi kaongea na mimi, ngoja niongee. Nilitoa angalizo hapa kwamba tunaongelea mpira au ushabiki. Kaongelea ushabiki, la ngoja nimrudishe relini. Tuongelee anaongelea ushabiki, turudi kwenye mpira.
Ah, kumbe wewe umegundua ni ushabiki.
Hapa tulikuwa tunaongea
Tulikubaliana kwamba akiongea ushabiki na unaongea ushabiki au?
hawezi kunitoa relini. Mimi naongelea mpira kwa sababu swali lako, ngoja.
Twende na huo mpira wake.
Yeye hapa anaongelea swala la uwanja. Sisi tunaongelea swala la nini? La nafasi kwenye timu, yani nafasi timu yake kwenye ligi na nini, si ndio? Mimi bado namrudisha tu kwanza. Hiyo issue ya kuongelea swala la uwanja kwanza, nimkumbushe kwamba kwanza hakuna shabiki wa Azam. Sawa? Mashabiki wa Azam binafsi kama mimi hakuna.
Hakuna mashabiki wa Azam wapi?
Sikiliza, ukiona mtu anashabikia Azam, ukimwona anashabikia Azam, ujue ni Simba Azam anacheza na Yanga. Ukimwona anashabikia Azam, ujue ni Yanga, Simba anacheza na Azam.
Sasa mwandishi, haya ndio maneno ya kushindwa.
Alafu kingine tunasema hivi, sawa?
Haya ndio yanakuaga maneno ya kushindwa.
Umesikia?
Yaani hii sio hoja ujue.
Umesikia? Ngoja namaliza.
Umesikia? Hiyo sio hoja.
Tunarudi relini.
Ushabiki ni maamuzi.
Nakuja umesikia?
Mimi ninachokuambia Kikuji, mimi nampa taarifa moja Kikuji ili aendelee maongezi yake.
Sikiliza. Ngoja kaka.
Shabiki, ukisikia shabiki aliyeipenda timu yake akiwa na akili timamu. Washabiki wa Simba na Yanga wengi, timu wamelisi, cha kulisi sio chako. Naudia, cha kulisi sio cha kwako Kikuji.
Sawa, sawa. Nipe dakika moja. Iko hivi. Kwa umri wake huyu hapa. Akisema naishabikia Azam. Azam imeanzishwa mwaka 2004, si ndio?
Mapenzi hayana muda wa kwanza.
Subiri basi. 2004.
Mapenzi hayana muda wa kwanza.
2004.
Timu haijaanza 2004 bwana.
Sikiliza basi, 2004.
Kupanda ligi kuu.
Subiri basi. Si wewe unashabikia Azam?
Ndio nakupa taarifa hiyo.
Sawa. Maana yake ni kwamba kama kwa umri wake huyu, bila kumuuliza na umri gani, 2004 bado ni mtu ana akili zake. Kabla hapo alikuwa anashabikia, kuna timu alikuwa anaishabikia.
Nilikuwa sina akili. Mwandishi, leo nathibitisha kwa akili zangu timamu.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Nilikuwa sina akili timamu.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Kama kuna siku niliwahi kushabikia timu tofauti na Azam FC, nilikuwa sina akili timamu. Sina.
Ila pombe ulikuwa haunywi.
Sio pombe tu. Mimi situmii kilevi chochote.
Ni kwamba ulikuwa tu huna akili.
Situmii, ila akili zangu, kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Narudia kuambia mwandishi. Narudia kuambia. Ukiwa unamuoji mtu azingatia kwamba je, muda ule ana akili timamu? Kikuji tunaongea naye hapa leo, au sio bwana? Tunajua Kikuji anazo akili timamu. Ndio maana tunaongea naye. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kwa akili zake timamu yeye sasa hivi, Kikuji alipoanza kuipenda Simba alikuwa hana akili timamu. Hilo mimi nina uhakika nalo.
Okay, sawa.
Unathibitisha mashabiki wa Azam FC wenye umri kama wa kwako.
Ndio wana akili timamu.
Kabla ya Azam walikuwa hawana akili timamu.
Kila mtu athibitishe kwa mpango wake. Mimi nathibitisha kimpango wangu.
Ulikuwa una akili timamu.
Umeelewa? Mimi nathibitisha kimpango wangu.
Alikuwa
Nina akili timamu sasa. Na muda mrefu, sio sasa hivi.
Iko hivi. Ndugu yangu, umesikia? Iko hivi. Mimi naweza kumsaidia tu kwamba ukiona shabiki anayeshabikia Azam sasa hivi kwa umri huu, tunasema ni wale mashabiki wa dirisha dogo. Kuna sehemu alikimbia matatizo.
Mimi nataka nikuoneshe mwandishi.
Ushanielewa? Cha kwanza, cha pili, sawa.
Kuna kitu nataka nikuoneshe.
Muonyeshe huyu.
Ngoja.
Nataka nikuoneshe. Ngoja.
Cha pili.